Karibu sana Chomoza TV, nikujuze na nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kunako uwanda wa Injili hapa nchini Tanzania, na nikujuze kwamba mafanikio ya mziki wa Injili yanazidi kushika kasi sana. Mziki wetu wa Injili unazidi kufanya vizuri ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini nje ya mipaka pia, na hii inaonyeshwa kutokana na juhudi za waimbaji binafsi kuendelea kutafuta connection na namna ambavyo wanaweza kuboresha mziki huo na kuzidi mipaka hadi kuwafikia watu ambao wapo ughaibuni. Sasa Miriam Lukindo Mauki, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, aweka wazi mchongo uliopo kati yake yeye na kampuni kubwa ya usambazaji na uuzaji mziki kwa njia ya mtandao ifahamikayo kama Boomplay. Siku ya jana alifanikiwa kufanya kikao kwa njia ya mtandao kupitia mtandao wa Zoom, wakafanya kikao na kampuni ya usambazaji wa mziki Boomplay kutokea huko nchini Kenya. Sasa ndani ya kikao hiko kumekuwa na baadhi ya watu ambao wamejoin. Fishers wameonekana ndani ya kikao hiki ambacho kilifanyika siku ya jana na Boomplay Music Kenya kupitia njia ya simu, kupitia mtandao wa Zoom. Sasa G Maarufu ni miongoni mwa watu ambao walijoin, lakini pia yeye ni moja kati ya watendaji kutokea katika studio ya Fishers Record, lakini pia John Marco ni moja kati ya mtendaji kutokea katika studio hiyo ya Fishers Records. Miriam Mauki ameshukuru kupitia Instagram page yake na kuandika asante sana Boomplay Music Kenya na Boomplay Music Tanzania kuwa na kikao na sisi, akatag Fishers Record. Fishers Record ikiwa ni moja kati ya studio ambayo inafanya kazi kubwa sana kwenye mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, na imekuwa ni kama record label kwa sababu imewahi kusimamia baadhi ya wasanii wa mziki wa Injili hapa nchini kwetu Tanzania, na moja kati ya msanii ambaye amewahi kuwa ndani ya lebo hii ni Paul Clement. Sasa amewatagi Fishers Record na pia ameandika tunaamini kwa pamoja tunaweza. Huu ni mchongo ambao tunaweza tukawa hatuelewi, lakini ni kama kuna kitu ambacho kinakuja kutoka kwake Miriam Mauki, lakini Fishers Record, na hatujajua kuna nini ambacho kinaendelea ama nini ambacho tunatarajia kukipokea kutoka kwake Miriam Mauki, tukifahamu kuwa Fishers Record ni lebo lakini pia ni studio ambayo ina produce mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Hatujafahamu kuwa Miriam Mauki anaweza akawa ndani ya hiyo lebo na kufanya kazi pamoja na Fishers Record kama alivyokuwa anafanya kazi Paul Clement, ama tutegemee kitu cha muunganiko kutoka kwa Fishers Record lakini pia kwake Miriam Lukindo Mauki na Boomplay Music Kenya pamoja na Boomplay Music Tanzania. Toa maoni yako kuhusiana na hatua kubwa hiyo ambayo Miriam Mauki ameionyesha, kwa sababu kuuzwa kwa kazi za mziki nchini Tanzania kwa njia ya mitandao ni hatua kubwa, kwa sababu lengo na madhumuni ya kazi hizo ni kuwaponya na kuwafikia watu wengi na maelfu ulimwenguni kupitia njia ya mtandao. Na sasa hivi teknolojia ikiwa imeshika kasi kwa kiasi kikubwa sana, wengi wakiwa wanapeluzi na kupita kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kudukua na kupata taarifa tofauti tofauti, na muziki ikiwa ni sehemu ya burudani ambayo watu wanaipenda kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia nini maoni yako kuhusiana na hatua hii kubwa ambayo ameionyesha?